Tungetupiga hata kingine kawimbo kamoya, mbona hatujaimba?
Tukaribie tena tuimbe. Acha niimbe, acha nicheze, sio wote walioipewa neema. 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 Yeah. Acha nicheze baba. Acha niimbe, acha nicheze, sio wote walioipewa neema. Haleluya. Acha niimbe, acha nicheze, sio wote walioipewa neema. Baba, acha niimbe, acha nicheze, sio wote walioipewa neema. Acha niimbe, acha nicheze, sio wote walioipewa neema. Baba, acha niimbe, acha nicheze, sio wote walioipewa neema. Acha niimbe, haleluya. Acha niimbe, acha nicheze, sio wote walioipewa neema. Acha niimbe, haleluya. Acha niimbe, acha nicheze, sio wote walioipewa neema.
Wachelela ikanyibwa, wachelela Yesu, bochunde na nyemu bila byobe Yesu. Wachelela ikanyibwa, wachelela Yesu, bochunde na nyemu bile byobe inose.
Chelela.
Yahweh.
Chelela Yesu.
Yahweh, bochunde na nyemu bile byobe inose. Wachelela ikanyibwa, wachelela Mwami, bochunde na nyemu bile byobe inose.
Wachelela.
Yahweh.
Wachelela.
Wachelela ikanyibwa, wachelela Mwami, bochunde na nyemu bile byobe inose. Oh, wachelela, ale inose. Wachelela ikanyibwa, wachelela Mwami, bochunde na nyemu bile byobe Mwami.
Chelela okanyibwa, wachelela Yesu.
Yawe, na nyemu bile byobe. Wachelela ikanyibwa, wachelela Mwami, bochunde na nyemu bile byobe inose. Yahweh. Wachelela ikanyibwa, Abecha
Ombe ya batu bose tauli ombe ya itaube. Kyanya wanja wetu ombe ya batu bose tauli ombe ya itaube.
Abecha pongo ombe ya bagwacha taole ombe ya tabe kyanya bwanja bweto ombe ya bagwacha taole ombe ya tabe kemba becha
Abecha pongo
Abecha wetu
ombe ya batu bose tauli ombe ya itaube.
ya Mwami wetu
Kyanya wanja wetu ombe ya batu bose tauli ombe.
Abecha pongo ombe ya babondo taole ombe ya tobe kyanya bwanja bweto ombe ya bagwacha taole ombe ya tobe kemba becha
Abepongo
Abecha wetu
ombe ya batu bose tauli ombe ya itaube.
Kyanya
Kyanya wanja wetu ombe ya batu bose tauli ombe ya itaube.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Kimba Jehova, Jehova wetu, Yahweh.
Yesu, asante Bwana kwa ajili ya neema yako.
Pa kuinuka.
Bwana, tunazidi Bwana kukuhimidi wakati na wasaa mzuri kama huu Bwana. Yesu, tunakuja Bwana tena mbele zako wakati na wasaa mzuri kama huu Bwana, tunazidi Bwana kukuinua na kukutukuza.
Jehova, tukisema ni asante Baba na shukrani kwa sababu upendo wako mtakatifu.
Bwana, tunazidi Bwana kukuhimidi kwa matendo yako makubwa Jehova.
Wana wako tumekuja tena mbele zako, wana wako tumekuja tena mbele zako mtakatifu.
Uweza wako Bwana na mamlaka yako Jehova ni kubwa mno.
Baba, tukisema ni asante Baba na shukrani kwa sababu ya neema yako.
E Bwana, tumeiona Bwana matendo yako.
Neema yako ulipata Baba na kutuneemea mtakatifu. Sisi Baba tena wana wako Jehova.
Bwana, tumeona Bwana uweza wako wa ajabu mno.
Tunasema ni asante kwa yote mnapata kwenda kututendea.
Bwana, tumeona Bwana mamlaka yako ya ajabu mno.
Baba, tunasema ni asante kwa yote Jehova ambao unapata Bwana kwenda kututendea mtakatifu.
Umekuwa Mungu kwetu, umekuwa msaada kwetu Bwana.
Acha Bwana sifa na utukufu zikapate kwenda kurudilia. Acha Baba sifa na utukufu zikapate Jehova kwenda kurudilia.
Umekuwa kimbilio na umekuwa nguvu kwetu Bwana.
Maana hakika Jehova kuna Bwana kuna mtakatifu.
Umekuwa mlinzi na umekuwa nguvu yetu Jehova.
Baba, nasema ni asante kwa sababu upendo wako. Baba, tunasema ni asante kwa sababu neema yako mtakatifu.
E Bwana, tunakuja mbele zako muda na wakati mzuri kama huu.
Maana hakika Jehova kuna Bwana kwa mtakatifu.
Jehova Mungu wa milele Bwana, tunazidi kukuhimidi.
Baba, tunakushukuru kwa yote mnapata kwenda kututendea. Wangapi Bwana Jehova tamani kuona siku ya leo.
Jehova Mungu wa milele Bwana, tunazidi kusema unatosha, waenea Bwana.
Wangapi watamani kuonekana mahali hapa Jehova. Lakini wengine wamesha majina Jehova.
Uweza wako na mamlaka yako Bwana ni kubwa mno kwenye maisha yetu.
Wameitwa marehemu Jehova. Wengine wagonjwa Baba, hawajui Bwana watapona lini Ila Baba sisi ni wazima, yote ni kwa sababu upendo wako Jehova.
Nguvu yako Yako Bwana na baraka yako Bwana ni kubwa mno kwenye maisha yetu.
Acha Baba tukapata kwenda kulitukuza lako Baba, tunasema ni asante kwa yote Jehova.
E Bwana, tunazidi kukuinua Bwana na kukuhimidi. Jehova Mungu wa milele Bwana, tunazidi kukusifu Bwana, tunazidi Bwana kukuinua Yesu.
Baba tunasema ni asante Jehova kwa yote ambayo unapata kwenda kutendea juu Bwana maisha yetu mtakatifu, maana Bwana kulala na kuamka ni kwa sababu upendo wako Jehova, maana kulala na kuamka Jehova yote ni kwa sababu upendo wako.
Utusaidie Bwana watoto wako, utusaidie Bwana watoto wako Bwana, tunakusifu na kukuinua kwa matendo yako makubwa.
Mamlaka ni yako Yesu, utukufu ni wako mtakatifu. Hakika Jehova hakuna kama mtakatifu.
Kazi yako ya msalaba Bwana ni kubwa mno.
Inasema ni asante kwa sababu upendo wako, inasema ni asante kwa sababu neema yako, inasema ni asante Jehova kwa yote Bwana ziko na kututendea.
Kazi yako ya msalaba Bwana ni kubwa mno. Umekuwa Mungu na kimbilio kwetu, umekuwa Baba na msaada kwetu, umekuwa Mungu na ngao kwetu.
Acha Bwana sifa na utukufu zikapate Jehova kwenda kurudilia. Acha Baba sifa na utukufu zikapate Baba kwenda kurudilia mtakatifu.
Asante Jehova kwa ajili ya ulinzi wako.
Baba inasema ni asante Jehova kwa yote Bwana pata kwenda kututendea.
Asante Jehova kwa sababu ya matendo yako. Asante Jehova kwa sababu ya baraka yako.
Inasema ni asante Jehova kwa yote Bwana pata kwenda kutuomba.
Asante Jehova kwa sababu ya kutupenda.
Mamlaka ni yako Yesu, utukufu ni wako mtakatifu.
Umetupenda Bwana kwa jinsi ya ajabu, unatupenda jinsi ya kushangaza.
Nasema ni asante Jehova kwa sababu ya ulinzi. Nasema ni asante kwa sababu upendo wako mtakatifu.
Unatupenda Bwana kwa jinsi ambavyo Bwana haiwezi katafakarika, lakini umekuwa Mungu kwetu na Baba kwetu, lakini umekuwa kimbilio kwetu na ngao yetu Bwana.
Ambako Bwana maandiko nasema kwamba kwa maana si Mungu alipenda ulimwengu hata Bwana akamtoa mwana pekee, ukasema kwa maana kila mwamini asipotee bali awe na uzima mtakatifu.
Tunakupenda Bwana kwa sababu umetupenda kwanza.
Neema yako Bwana pata kwenda kututosha Baba, ulipata kwenda kutupenda kwanza.
Tunakupenda Bwana kwa sababu ya matendo yako.
Neema yako Bwana pata kwenda kuja mtakatifu hadi Bwana ukatoa wako Baba kwa sababu makosa yetu mtakatifu Yesu, kwa sababu ya dhambi yetu Baba, ulipigwa Yesu kwa sababu kiburi chetu, ukapigwa Yesu kwa sababu yetu za Roho Mtakatifu.
Tunakupenda Bwana kwa sababu ya uweza wako. Umejionyesha kuwa wewe ni Mungu kwetu tangu misingi ya ulimwengu. Umejionyesha kuwa wewe ni Mungu kwetu
Baba sema ni asante kwa upendo wako, nasema ni asante kwa neema yako.
tangu Bwana tulipokuwa bado hatujakuwepo, lakini Bwana umesimama kama Mungu kwetu.
Acha Bwana sifa na utukufu zikapata Baba kwenda kurudia.
Lakini Baba umesimama kama Mungu kwetu.
Neema yako Bwana pata kwenda kututosha, neema yako Bwana pata kwenda kututosha mtakatifu.
Umekuwa kimbilio na umekuwa msaada kwetu. Umekuwa ngao na umekuwa kimbilio kwetu.
Acha nikapate Baba kwenda kulima jina lako, acha nikapate Jehova kwenda kulitukuza jina lako mtakatifu.
Jehova Mungu unayetupenda, tunakuhimidi Bwana kwa matendo yako, tunakuhimidi Bwana kwa kazi yako, tunakuhimidi Bwana kwa hekima yako, tunakuhimidi Bwana kwa maarifa yako.
Mamlaka ni yako Yesu, utukufu ni wako mtakatifu. Inasema ni asante kwa yote Jehova, inasema ni asante kwa upendo wako, inasema ni asante kwa neema yako. Neema yako Bwana pata Baba kwenda kunitosha, acha nikapata Baba kwenda kulitukuza lako mtakatifu, ambao ulipata kwenda kutukomboa Jehova, ukalia msalabani, ukalia ukasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha Jehova?
Kimbilio na msaada upatikanao wakati wa shida. Mungu unayetupenda kwa namna ya ajabu, Mungu unayetupenda kwa namna hii Bwana, tunakuhimidi Bwana kwa matendo yako, tunakuhimidi Bwana kwa uwezo wako, tunakuhimidi Bwana kwa hekima yako, tunakuhimidi Bwana kwa yote Bwana ambao unazidi kuyatenda.
Ulisi Bwana upweke Jehova. Nasema ni asante kwa yote, acha nikapata kwenda kulitukuza lako. Nasema ni asante kwa sababu ya neema yako. Nasema ni asante Jehova kwa yote mtakatifu, kwa yote Jehova, kwani Bwana kama ni mtakatifu, wewe ni Alfa na Omega, tena mwanzo na mwisho.
Tunakushukuru Bwana Mungu uliye hai, tunakushukuru Bwana Mungu unayetupenda, tunakushukuru Bwana Mungu unayetujali, tunakushukuru Bwana Mungu ambaye umejitoa kwa ajili yetu.
Nasema ni asante Bwana, inasema ni asante Jehova, inasema ni asante Baba kwa yote Jehova. Ulitoa Bwana wako Jehova, hakika Bwana wako mtakatifu, ulikataliwa Jehova, ukapigwa Bwana kwa sababu ya dhambi zetu. Tunasema ni asante Bwana, tunasema unastahili Bwana sifa na utukufu, maana kupigwa kwako Baba sisi watu tumepona mtakatifu. Ulipigwa Yesu kwa sababu yetu, ukatema mate kwa sababu yetu mtakatifu, ukatoka kwenye msalaba Jehova, ukalia Yesu, ukalia, ukamlia babako, ukasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ulihisi Bwana upweke ulipokwenda kula kanisa, watu Bwana kila kabila, watu Bwana kila kabila mtakatifu, watu Bwana kila rangi mtakatifu, wote Bwana walipata kwenda kuwakomboa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Neema yako Bwana pata kwenda kututosha, neema yako mtakatifu.
Asante Yesu.
Wimbo nasema kwamba kama sio damu yako Yesu, kama na uzima tungelipata wapi?
Asante Yesu.
Kama sio damu yako Yesu, kama na wokovu tungelipata wapi Yesu?
Asante Yesu.
Uligharamia Yesu mtakatifu, ukapigwa Yesu, ukapigwa, ukapigwa Yesu, ukapigwa, ukatema mate Jehova.
Asante Yesu. Asante kwa ajili ya yote.
Yesu, tuko mbele zako, tunasema unastahili Bwana, wewe ni Mungu Alfa na Omega, Mungu unastahili sifa tukufu, Mungu wetu Jehova, ambaye unakaa katikati ya sifa, ambaye unakaa katikati ya sifa huko mbinguni Bwana, wale Bwana wazee wane wanaosimama mbele zako, akisha Bwana kuna wale wazee 24 mtakatifu ambao wanakuzunguka Bwana, wakipata kwenda kulihimidi jina lako mtakatifu.
Asante kwa yote. Asante Yesu. Asante kwa yote. Unastahili Bwana kutukuzwa. Unastahili Bwana kuinuliwa. Wewe ni wa kweli.
Alafu Bwana kuna malaika ambao hakuna hata kuhesabu, hakuna hata kuhesabu mtakatifu, wanapata kwenda kulihimidi jina lako mtakatifu.
Tunakutukuza Bwana. Tunalimidi jina lako. Tunakutukuza wewe uliye juu sana,
Na sisi Jehova Baba tunasema ni asante kwa wote mnapata kwenda kututenda mtakatifu.
uliyekuwako, uliyeko na utakayekuja.
Wangapi Bwana walikuwa watumwa dhambi?
Yesu wa Nazareti leo, tunakutukuza wewe,
Wangapi Bwana walikuwa watumwa dhambi mtakatifu? Roho mtakatifu ni watumishi wako, Roho Mtakatifu ni wachungaji, Roho Mtakatifu ni walimu, waaskofu Jehova, wainjilisti Bwana.
tunakuhimidi wewe, tunakusante wewe,
Neema yako Bwana tosha mtakatifu, neema yako Bwana yapata kwenda kuja mtakatifu.
maana Baba unastahili,
Hakika Bwana kama sio damu yako na uzima tungelipata wapi Jehova?
na Baba unastahili, unastahili Bwana,
Nani Bwana kama mtakatifu? Wangapi Bwana watamani kuona Wangapi Bwana watamani kuokoka lakini hakupata neema Jehova, ila Bwana sisi Yesu tumepata neema kipekee, neema Bwana kipekee mtakatifu.
unastahili
Wimbo unasema kwamba waliopewa neema walikataa neema, waliopewa neema walikataa neema mtakatifu. Ulikuja Bwana kwa wale wako walikukataa Jehova, ulikuja kwa wale wako walikukataa Jehova, wakakupiga Yesu, walikufukuza kwao. Nasema ni asante Yesu, inasema ni asante Jehova kwa sababu upendo wako, neema yako Bwana tutosha, neema yako Bwana yapata kwenda kwa mtakatifu. Nani Bwana kama mtakatifu Yesu, nasema ni asante kwa yote.
Baba ni wa milele.
Hakika Baba hakuna kama mtakatifu.
Wewe Baba ni wa milele.
Baba anasema ni asante kwa neema yako. Inasema ni asante kwa sababu upendo wako mtakatifu. Baba, hakika hakuna kama mtakatifu.
Stahili Bwana kuinuliwa.
Ninakushukuru kwa sababu upendo wako. Petro Bwana akasema kwamba Bwana, Bwana, ya kwamba twende kwa nani Jehova?
Stahili Bwana kupewa sifa. Stahili Bwana kuinuliwa.
Ya kwamba twende kwa nani Yesu na maneno ya uzima.
Na kutukuza e Bwana.
Neno lako ndilo kweli mtakatifu Jehova.
O Yesu ambaye
Neema yako Bwana pata Bwana kwenda kututosha. Neema yako Bwana tutosha mtakatifu.
ulibaki uchi msalabani kwa sababu yetu.
Pokea sifa Bwana za midomo yetu Jehova.
O Yesu ambaye Isaya anasema,
Maana Yesu kupigwa kwako sisi Bwana tumepona mtakatifu. Tulistahili Baba mtakatifu.
alikuwa na lolote.
Baba tukastahili kupigwa Jehova, lakini ukauka Yesu Kristo ambao uko unajua dhambi Jehova, ulifanyika Bwana kuwa dhambi, ambao uko unajua dhambi Jehova, ukafanyika kuwa laana kwa sababu yetu.
Tumuonapo tumtamani. Alidharauliwa, alikataliwa, mtu wa huzuni zote. Tunakushukuru wewe
Nani Bwana kama mtakatifu?
kwa kutufia msalabani.
Inasema maandiko kwamba uliacha Bwana utukufu wako, uko Bwana mbinguni, ukashuka hapa, ukavaa mwili wa mwanadamu, ukala kama mwanadamu, ukatembea kama mwanadamu Yesu.
Tunakushukuru kwa kutufia msalabani.
Alafu siku ya mwisho uliponya wafu, ukafufua, ukatoa pepo,
Tunakushukuru kwa neema. Sifa, utukufu ni za kwako milele daima.
lakini bado alikuwa Yesu, lakini bado alikutesa. Ndio maana wimbo unasema kwamba waliopewa neema Jehova walikataa neema.
Nastahili Bwana kutukuzwa. Utukuke Yesu,
Baba twasema ni asante kwa yote. Acha Baba sifa zikapata kwenda kwa Jehova.
utukuke Yesu.
Hakika Jehova kuna Bwana kama mtakatifu.
Nakushukuru Bwana kwa pumzi
Baba tunasema ni asante kwa yote.
ambayo Bwana unazidi kutuneemea kila itwapo leo, ambayo Bwana unazidi Bwana kutuneemea kila itwapo leo.
Tunasema ni asante mtakatifu. Wangapi Bwana tamani kuona siku leo, lakini wengine wameshaitwa marehemu Jehova, ila Baba tuko wazima wa afya mtakatifu.
Tunalala kama wafu, lakini Bwana tunaamka tena kwa mapenzi yako na kwa neema yako.
Yote Baba ni kwa sababu upendo wako. Wangapi Bwana ni wagonjwa Jehova, hali Bwana mauti uti Jehova, hali Bwana mauti uti Jehova, lakini Baba tuko mbele zako.
Kuna wale ambao Bwana litamani kuona Bwana siku ya leo, lakini hawakupata nafasi mfano wa hii.
Neema yako Bwana tutosha mtakatifu. Baba pokea sifa za midomo yetu. Kama inasema ni asante Jehova kwa yote, inasema ni asante kwa yote mtakatifu.
Haina maana kwamba sisi ndio wazuri sana kupita, bali Baba ni neema kutoka kwako. Tunakushukuru Baba kwa neema.
Kwamba tukuke Bwana, tukuke Bwana uko uliko.
Tunakushukuru Bwana kwa neema.
Mungu wetu, Mungu wetu, hakika mtakatifu.
Tunakushukuru Bwana kwa neema.
Maandiko iko wazi, maandiko iko wazi Jehova, ya kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya kwamba na kila goti litakunjwa, alafu Jehova kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Nastahili Bwana kuinuliwa. Nastahili Bwana kuinuliwa juu sana. Tunakutukuza e Bwana.
Hakika Jehova hakuna Bwana kama nawe mtakatifu.
Tunakutukuza Mwokozi wa milele.
Na kama wana wako Jehova tunaja kwenda kulishukuru jina lako mtakatifu, ambaye walipata kwenda kwamba watu wote Jehova, watu Bwana kila kabila, watu Bwana kila rangi mtakatifu Jehova, hapata kwenda kubagua mtu yote Jehova.
Tunakutukuza wewe Mungu wa milele. Wewe ni wa kweli. Wewe ni wa kweli. Unastahili Bwana. Stahili Bwana kutukuzwa.
Ulipigwa Yesu, ukapigwa pale msalabani Jehova. Neema yako Bwana pata kwenda kututosha, neema yako Bwana tosha mtakatifu.
Stahili Bwana kutukuzwa.
Inasema ni asante kwa yote.
Unastahili Mungu kuabudiwa.
Pokea sifa Bwana za midomo yetu Jehova, pokea sifa Bwana za midomo yetu.
Wewe
Hakika Bwana hakuna kama mtakatifu. Inasema ni asante Jehova, ulipokwenda kulikomboa kanisa Jehova, ulibaki Bwana peke yako Jehova, uliofu sana saa ile mtakatifu, kama utakapoacha Jehova, hata naye Mungu kwa Jehova.
unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu wetu.
Mara mwisho ukapaza sauti, ukapaza sauti mtakatifu, ukasema mikononi mwako Baba naweka roho yangu.
Kuabudiwa. Wewe
Kisha Bwana ukakata Roho Mtakatifu, pazia Bwana likapasuka Baba mara pele mtakatifu.
unastahili kuabudiwa.
Alafu baada ya siku tatu ukafufuka Jehova.
Wewe ni Mungu wetu.
Nani Bwana kama Jehova? Tosema ni asante Baba, makuna maajabu ambayo ulipata kuna katenda Jehova.
Tunakutukuza Mwokozi wa milele.
Maandiko nasema kwamba ulipofufuka Yesu, kama uliunuka na mila watakatifu wengi, na mila watakatifu wengi mtakatifu.
Tunakushukuru wewe Mungu, wewe Baba wa kweli. Tunakutukuza wewe,
Hakika Bwana kwa mtakatifu, ulipofufuka Yesu, kama ulifufuka Bwana na mila watakatifu wengi walikuwa wakilala.
wewe milele. Wewe ni yule jana, leo na hata milele.
Nasema ni asante Yesu kwa sababu upendo wako. Zaburi nasema kwamba na kama si Bwana angalikuwa pamoja nasi, na Israeli naseme sasa, na kama si Bwana angalikuwa pamoja nasi, yo kama naseme sasa mtakatifu.
Baba wa zamani zote, Baba wa zamani zote, wewe ni wa milele,
Hakika Jehova kuna mtakatifu, neema yako Bwana pata kwenda kuleta mtakatifu ambao ulipata kwenda kutokoka mbele Bwana Bwana mtakatifu, akawatupa Jehova Shadraka, Meshaki na Abednego Baba walikataa kuabudu sanamu, wakatupa katika ziwa la moto, hawakuogopa Jehova, bali Yesu ikafika muda mfalme akasema kwamba niliwatupa watatu, naona wanne, naona wanne, bali kwa Yesu Kristo akasema kwamba na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
uliyekuwako, uliyeko na utakayekuja. Yesu mwana wa Mungu aliye, tunakushukuru, Tunakutukuza wewe. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana kutukuzwa. Unastahili Bwana kutukuzwa. Unastahili Bwana kutukuzwa. Wewe ni wa milele.
Nasi tuko mbele zako Jehova, makuu na maajabu ambayo tenda mtakatifu.
Wewe ni wa milele.
Wimbo unasema kwamba kama sio damu yako Yesu na uzima tungelipata wapi mtakatifu?
Hauna mwanzo wala mwisho wa siku zako. Wewe ni wa ajabu sana.
Wokovu tungelipata wapi Jehova? Wengine Jehova walikuwa watumwa wa dhambi, walikuwa watumwa wa dhambi mtakatifu, tulikukataa Yesu, lakini Yesu hakutuacha, lakini Yesu hakutuacha.
Wewe ni wa ajabu sana. Ninakutukuza ewe Bwana wa milele.
Uliwachagua Baba, ukachagua sisi mtakatifu.
Ninakutukuza ewe Bwana.
Uliacha wangapi Jehova?
Wewe Baba wa milele.
Ukachagua sisi Jehova. Neema yako Bwana pata kwenda kutosha.
Wewe Baba wa milele.
Hakika Jehova hakuna Bwana kama mtakatifu.
Wewe Mwokozi wa milele.
Ninasema ni asante kwa sababu upendo wako.
Wewe Mwokozi wa milele.
Ninasema ni asante Jehova kwa sababu ya neema yako. Wangapi Bwana watamani kuonekana, Yesu ameshabadilisha majina, wanaitwa ni marehemu, wanaitwa ni marehemu Jehova, wanaitwa ni marehemu Jehova, lakini tuko wazima Jehova.
Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana.
Baba, tunasema ni asante kwa sababu upendo wako. Hakika Jehova hakuna kama mtakatifu.
Unastahili Bwana.
Baba, kipindi kile wana wa Israeli mtakatifu wakamwambia Musa, umetuleta huku tukufe na njaa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Musa umetuleta huku Musa ongeza chakula, lakini Mungu akila Musa ikafika mwisho, Bwana ukatenda.
Asante Yesu kwa ajili ya yote. Asante Yesu kwa uzima.
Akila Musa ikafika mwisho, Bwana ukatenda.
Asante Yesu kwa uhai tulio nao.
Yesu ukatenda miujiza pale. Hakika Jehova hakuna Bwana kama Jehova.
Asante Yesu kwa pumzi tulio nayo.
Neema yako Bwana tutoshe.
Tunakushukuru wewe.
Neema yako Bwana pata kwenda kututosha. Mani makuu na mengi Jehova, na maajabu unapata kwenda kututendea.
Tunakushukuru wewe Yesu. Nasema asante Yesu.
Na kama ni mengi Bwana na makuu yako Jehova.
Sema asante Yesu.
Mungu ambaye kushindwa na jambo lolote, inasema ni asante kwa yote mtakatifu.
Unastahili Yesu.
Hakika Jehova hakuna Bwana kama na wewe.
Unastahili Yesu.
Tunasema ni asante Jehova kwa sababu upendo wako.
Unastahili Bwana.
Na kwamba tunasema ni asante Jehova kwa sababu ya neema yako mtakatifu.
Unastahili Bwana kutukuzwa.
Kwamba kama sio damu yako Yesu na uzima hatungelipata wapi.
Unastahili Bwana kutukuzwa.
Maana wakupia kwako sisi ndio kupata wokovu mtakatifu.
Wewe Baba wa milele.
Hakika Jehova hakuna Bwana kama na wewe. Baba, kwa jina lako mtakatifu na kila goti litakunjwa.
Wewe Baba wa milele.
Alafu Bwana kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Nakutukuza wewe Bwana.
Maandiko nasema kwamba nawe Bwana utafuta kila chozi, hakutakuwako vilio tena, hakutakuwako huzuni tena mtakatifu.
Kutukuza wewe Bwana. Wewe uliye mfalme wa wafalme.
Mambo yako yatakuwa hapo Jehova.
Wewe uliye Bwana wa mabwana.
Tunasema ni asante Baba, tukuke Bwana kuliko.
Mungu mwenye nguvu.
Maana hakika Jehova hakuna kama mtakatifu.
Bwana wa majeshi ndio jina lako. Unastahili Bwana kutukuzwa. Tunaliinua jina lako. Tunakutukuza wewe Mungu uliyetuokoa. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya yote. Unastahili Bwana kuinuliwa. Karibu Dada Esther kwa maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri wa kula neno la uzima. Hivyo nitaomba kila mmoja akae mkao wa kula neno la uzima. Bwana asifiwe sana. Yakobo anasema tusiwe wasikilizaji wa neno, bali tuwe watendaji wa neno. Bwana asifiwe sana. Kwa maana hiyo neno huja ili tutende na sio kusikia tu peke yake. Sasa nitamwomba kila mmoja akae mkao wa kula neno, wa kula chakula. Hakuna kuimba, hakuna kulala. Ukilala na kuamsha. Bwana asifiwe sana. Mhubiri, karibu na Mungu akuongoze.
Nipe saa niseme na Bwana, nipe saa, saa moja niseme naye, nipe saa.
Oh, nipe saa niseme na Bwana, nipe saa, saa moja niseme naye, nipe saa. Oh, nipe saa, saa moja niseme naye, nipe saa. Oh, nipe saa niseme na Baba, nipe saa, saa moja niseme naye, nipe saa. Niseme na Bwana, nipe saa, saa moja niseme naye, nipe saa. Uhimidiwe Mungu wetu unayetupendelea. Utukuzwe Bwana, kwa sababu tunajua kwamba unatupenda na bado unakuwa na malengo mazuri juu ya maisha yetu. Mpaka sasa tunaendelea kuona vile ambavyo unaendelea kututendea makuu na maajabu. Tazama, tumekuwa ni muda wa kupokea kile ambacho umeandaa kwa ajili ya maisha yetu. Tunaacha wakati nao Bwana ukaweze kutumia. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Ni kupitia uwezo na mamlaka jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Kiukweli Mungu wetu ni wa ajabu.
Naam.
Tunaposema Mungu ni wa ajabu, tunakuwa na ushuhuda fulani ambao unakuwa unaashiria au unahakikisha ili Mungu wetu tumuone ni wa maajabu.
Naam.
Nilikuwa Lexington, nilienda vizuri nikarudi vizuri. Nikafika nyumbani saa 10 kama na dakika 10, nikapata chakula. Mida ya mke wangu kuja kwenye mazoezi ya kwaya ikafika, tukaja vizuri tu. Wakafanya mazoezi, niko hapa na mchungaji na wengine ambao tuliwakuta hapa. Ile mazoezi kuisha tu, tukaenda nyumbani vizuri. Ile tunatoka mgari tu, nilisikia katikati hapa ya kichwa kuna waka moto, nikasikia mshale wa moto, nikasema kwa jina la Yesu.
No.
Mke wangu akaniambia inawezekana labda ni tatizo ya kutokulala, pumzika kwanza. Nikapumzika. Ilikuwa mida ya isha ama saa 1 saa 2 hivi. Nikapumzika. Aliyeniamsha ni mama mshauri. Akanipigia simu, mwalimu wao utaenda ibadani, kuja kustuka hivi saa chini saa 4. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo niliamka kichwa kinauma, macho yanauma. Kutafuta miwani nikawa nasema kwa sababu labda nimeshinda bila miwani ndo macho yaume hivi. Nimesahau miwani. Nikasema no, nitaenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema tu shetani hata ujipanishe namna gani, nitaenda kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Na nilikuja hapa kabisa sioni vizuri vizuri, lakini namshukuru Mungu, baada ya maombi nasikia nguvu zinaingia. Mpigie Yesu makofi kabisa.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Hatutakuwa na mengi sana, ila kwa yale ambayo Mungu amekusudia tuyazungumze, tuyakumbuke kupitia kitabu chake kitakatifu, itakuwa na lengo, na nitakuomba sana unipatie masikio ili tufuatane vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno letu tutalipata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 33, lakini nitabana sana kwa mstari wa 30. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mathayo, msomaji kama uko, naomba unisaidie kusoma.
Ndio.
14:22 mpaka 33 kwa jina la Yesu.
Mathayo 14:22 hadi 33.
Ndio.
Maandiko yanasema, mara Yesu akawaambia wanafunzi wake waingie kwenye mashua watangulie kwenda ngambo ya bahari, wakati yeye alikuwa akiwaaga wale makutano. Baada ya kuwaaga akaenda zake mlima peke yake kuomba.
Jioni ilipofika, Yesu alikuwa huko peke yake. Wakati huo ile mashua ilikuwa mbali kutoka nchi kavu, ikisukwasukwa na mawimbi, kwa sababu upepo ulikuwa wa mbisho. Wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea wanafunzi wake akiwa anatembea juu ya maji. Wanafunzi wake walipomuona akitembea juu ya maji, waliingiwa na hofu kuu, wakasema ni mzimu, wakapiga yowe kwa kuogopa. Lakini mara Yesu akasema nao, akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu, Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Basi Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Lakini alipoona upepo mkali, aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama, huku akipiga kelele, Bwana niokoe. Mara Yesu akaunyoosha mkono wake na kumshika, akamwambia, wewe mwenyewe, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka?
Ndio.
Nao walipoingia ndani ya mashua, upepo ukakoma. Amen.
Amen. Endelea mpaka 33.
Ndipo wote walipokuwa ndani ya ile mashua wakamwabudu Yesu wakisema, hakika wewe ndiwe mwana wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina neno fupi tu kwa ajili yako na kwa ajili ya mimi, kutembea juu ya maji. Amen.
Amen.
Biblia hii tunaiona iliandikwa na watu ambao waliguswa na Mungu zaidi ya watu 40 kama sijakosea. Waliweza kukamilisha mambo yote ya kimungu. Ila kuna mahali ambapo unagundua neno fulani kwa vile ambavyo unaweza kuikuta, lakini ikawa na maana ya kitu kingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hapa tunaona ni habari ya Yesu wetu kama mfalme na Mungu wetu.
Naam.
Tunamjua Yesu ambaye tunamwabudu kila siku, ambaye tunamjua ndiyo mfalme wetu, ambaye tunamjua ndiye Mungu wetu. Maisha yake yote yalikuwa ni kimuujiza, mwanzo mpaka mwisho wake. Alitabiriwa na manabii, atazaliwa na Bikira Mariamu. Amen.
Amen.
Na hayo yote yalitendeka. Na hakuna siku vitabu vyote vya kidini, kuanzia Biblia, kuanzia Korani, vitabu vyote vya kidini vinashuhudia kwamba Yesu hakuna siku alitenda dhambi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Huyo si ni muujiza?
Ndio.
Unaishi maisha, yani maisha matakatifu kama asili ya Mungu peke yake, utakatifu. Hakuna kutenda dhambi. Hiyo inashuhudiwa kwa Yesu. Isitoshe tena maisha mengine ya kimiujiza. Mahali anafika muujiza, mahali anafika muujiza, kuongea kwake muujiza, kutembea kwake muujiza, kuishi kwake muujiza. Jamani, Musa alikuwa ni Mungu kweli kweli. Amen.
Amen.
Yesu alikuwa ni Mungu mwanadamu, 100% ni Mungu, 100% ni mwanadamu, 100% ni Mungu. Amen.
Amen.
Hapo mwanzo palikuwako neno. Huyo neno alifanyika kwetu.
Huyo neno alikuwa kwa Mungu. Tena huyo neno alikuwa ni Mungu. Ukishuka tena huyo neno tena anasema kwamba alifanyika kwetu.
Alifanyika mwili.
Alifanyika tena, and napenda lugha ya Kiingereza. Anasema kwamba he became flesh. Mungu anageuka kuwa mwili kwetu.
Naam.
Utakatalia wapi Yesu sio Mungu? Usiwe na mashaka, Yesu ndiyo Mungu. Amen.
Amen.
Usiwe na mashaka, mtu akikuuliza Yesu, sema Yesu ni Mungu 200% basi. Akibisha mwache aende. Amen. Amen.
Amen.
Sasa hapa tunaona ni yeye na mitume wake wakiwa kwenye safari. Safari ya maji, kwa sababu kuna safari ya anga, kuna safari ya maji, kuna safari ya udongo. Hiyo yote ni safari. Amen. Na hiyo yote Yesu aliitembea. Sasa katika safari ya Injili, Yesu kama ilikuwa ni mtihani, kama ni nini, ikafika hatua akaacha wanafunzi wake watangulie mbele, yeye anabaki mahali. Wako ndani ya maji. Na walipokuwa ndani ya maji, maji yakafanya nini? Upepo ukawa mkubwa. Mashua ikaanza kuyumba yumba. Mashua ikaanza kuyumba yumba. Ilipoanza kuyumba yumba, wakatetemeka. Wanafunzi wakaingiwa na mashaka. Wakaanza kuulizana, itakuwaje? Tutafanya nini ili tuokoe? Na huyu Bwana hayuko hapa. Mmoja kati yao akaona, si Yesu yule? Wamoja wakaanza, hata ni kivuli chake, ni nani huyu? Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Ushafika wakati ambapo unajikuta ya kwamba matumaini yamekutoka, mashaka yanakuingia, haujui kitu cha kufanya, ukajisikia uwepo wako umuite Yesu tu. Amen.
Amen.
Wakati unajikuta kwamba no, hapa sina msaada, hapa nimejikuta katikati, nitafanya nini? Lakini kwa uwepo wa Roho Mtakatifu najisikia no, sijasahau, Yesu hajaniacha, ni lazima nitamwita. Bwana Yesu asifiwe sana.
No.
Na walipomuona Yesu wakashuhudia kwa macho yao, wakasema hapana, yule ni Yesu. Sasa cha ajabu, huyu bwana wa Petro nampenda sana. Yeye katika mitume wote wa Yesu, yeye alikuwa tofauti. Yaani alikuwa na utayari wa kila neno, wa kila jambo. Ni yeye alikuwa msemaji wa wale wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simoni Petero, yeye yani kila jambo tu aishatokea. Yeye akasema, "Bwana, huu ni muujiza, na kama ni muujiza hata na mimi nitapima." Amen.
Amen.
Utapima eh. Utapima eh. Akamwambia Yesu, basi na mimi nitafanya nini? Na mimi nataka nifike huko kwenye huko katikati ya bahari. Yesu akamwambia, basi njoo Petro. Yesu juu ya maji na yeye juu ya maji. Petro yule maki. Petro yule maki. A Petro moya ole ni moya wa Yesu. Moya ole Petro ni moya wa Yesu. A Petro moya wa Yesu. Omina na maki male masoke. Unacheza na maji ni ya babako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Petro kwenye alifikia tu hali ya ubinadamu, mashaka, hofu, hoga, matumaini yote akatoka. Akashindwa kumwelewa aliyempatia uwezo na mamlaka atoke kwenye mashua alikuwa ni Yesu. Amen.
Amen.
Haikuwezekana. Mashaka ikaingia pale pale, akataka kufanya nini? Kumezwa na bahari, kumezwa na maji. Yesu akamshika mkono akamwambia Petro, haukuweza kwa sababu mashaka Kuingia ndani mwako. Jina la Bwana lihimidiwe sana.
Amen.
Unajua kwa nini Yesu aliamua kufanya vile kutembea juu ya maji? Kibiblia, nasema lugha ya Biblia. Ama katika vitabu vyote vya unabii ama vya dini, maji inamaanisha mwanadamu ama dunia tunayoishi. Amen. Naomba nitafutie Ufunuo 17:15.
Kitabu cha Ufunuo 17:15.
Ndio.
17:15 Ufunuo.
Ndio. 17:15. Ufunuo
17:15 anasema. Kisha akaniambia, Yale maji uliyoyaona,
Ndio. yale maji uliyoyaona,
hapo aketipo yule kahaba,
hapo mahali kwenye geti umekaa,
ni jamaa na makutano,
ni jamaa la makutano, ni watu
na mataifa na lugha.
Ukiona mahali maji kwa asilimia kubwa inamaanisha watu. Kwa nini?
No.
Mwanadamu mwili wake unabebwa na maji pamoja na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wa mwanadamu unabebwa na maji, unabebwa na damu, ili upumue, ili ufanye kazi, ili uonekane uko mashuhuri, ni maji na damu. Na maana tunasamehewa dhambi kwa damu ya mwana kondoo. Tunasafishwa kwa maji ya mwana kondoo. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Ni maneno mawili tofauti. Tunasamehewa dhambi, tunaoshwa dhambi na tunasafishwa dhambi. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo Ufunuo anatuonesha maji aliyoyaona yanafananishwa na wanadamu. Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu alitaka kuonyesha umaarufu wake, alitaka kuonyesha uwezo na mamlaka alio nao kuanzia mbinguni na hapa chini ya jua. Amen. Amen. Akaweza kutembea juu ya maji ambako hakuna mtume nabii yeyote ambaye aishagawahi kufanya muujiza kama na huo. Na ndio maana sisi wa Kristo, walokole na Waislamu tunabishana kidogo kwa ajili ya maisha ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wao wanaishia kusema tu kwamba ndiyo Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu na alikuwa ni mjumbe wa Mungu. Hapo tu, mengine hautaendelea. Ukiingilia kati unakuta wanakimbia. Wanaamini kwamba atakayekuja na hukumu ya mwisho ni Yesu.
Ndio.
Wanaamini tena kwamba Yesu ndiye mwanzo na mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu alitaka kuonyesha umaarufu, uwezo na nguvu alionao juu ya dunia hii tulionayo. Ndio maana akaamua kuweza kufanya nini? Kutembea juu ya maji. Na alipotembea juu ya maji, Petro, yule Petro ambaye alikuwa tayari na Yesu, ambaye kila jambo ambalo Yesu alikuwa akilitenda yeye hakuwa kabisa amechelewa. Alitaka kuwa sawasawa na Yesu, lakini kitu kimoja tu ambacho kilimfanya asifikie pale ambapo Yesu amesimama wakati anatembea juu ya maji, hofu. Jina la Bwana lihimidiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, hofu ni kitu ambacho hakiambatani, kinatuweka mbali sawa, tunapoteza ukaribu wetu Na Mungu tunapokuwa na hofu, tunapokuwa na mashaka, tunapokuwa tunapokosa uhakika, tunapokosa matumaini. Tunaweza kuwa tuko hapa tukaimba, tukaomba, tukasifu, tukaabudu, lakini uhakika wa kujua huyu Yesu ni nani kwetu, tunakuwa tuko mbali sana na huyu Mungu. Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Hofu ilimfanya Petro asiweze kutembea juu ya maji. Ina maana vile alivyomuona Yesu hakikaa juu ya maji, hakuweza kuwa na uhakika kama ni yeye. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Hakuweza kuwa na uhakika, na hicho ni kitu cha athara sana kwetu kwenye maisha yetu. Tunaabudu Yesu tusiyekuwa na uhakika naye. Aliweza kuzuilika katikati ya maji. Na wewe hapo uliko, maji yanaweza kuwa ni kitu ambacho kimekuwekea ukuta fulani. Maji yanaweza kuwa ni jaribu ambayo unayapitia. Maji yanaweza kuwa ni mabishano, ni magonjwa ambayo unayapitia. Lakini Yesu hajakuacha. Yesu hajakutupilia mbali. Yesu anaona ulivyo katikati ya maji yale. Kitu gani ambacho sasa kinakufaa ili Yesu ajisikie mahali yalipo kwamba unamwaminia, kwamba unamtegemea, kwamba unamtumainia? Ni pale ambapo utaona ya kwamba shida ulionayo, jaribu ulionayo, manunguniko na masikitiko ulionayo haina nafasi katika maisha yako. Unajua ya kwamba ninaye Yesu ambaye nikimuita, nikimlalamikia, atakuja na atatawala shida nilionayo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunakuwa watu wa kwanza kuweka masikitiko, kuweka manunguniko, kuweka mashaka, kuweka hofu, kuweka shida. Tunashindwa kuelewa kwamba shida tulizonazo ziko na mtetezi. Tunampa Yesu nafasi ndogo. Je, shetani atakosa kututawala kweli? Lakini tunapojua kwamba matatizo ninayoyapitia, hili jangwa la kukatishwa tamaa ninayoyapitia haitanimeza. Ninajua ya kwamba nitamwita Yesu na atanishika mkono kama alivyomshika Simoni Petro mkono. Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba katika mapito ninayoyapitia sijazama bado. Katika vita nilivyo navyo sijazama bado. Bado ninajua kwamba nina imani, nina uhakika, nina matumaini. Ninajua kwamba Yesu nilionaye atanishika mkono nitakapomwita na ataniokoa. Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe sana.
Amen.
Inatupasa ndugu zangu, katika maisha tulionayo tusiwe watu wenye kuwa na hofu, tusiwe na watu wenye kuwa na mashaka, kama alivyoonyesha Petro mbele ya Yesu. Anashindwa kuelewa huyu nilio naye, huyu amesimama juu ya maji ni nani kwangu? Inakuwa inasikitisha sana. Tunakuwa watu wenye masababu, na wakati huku tunahitaji Mungu atutendee. Jina la Bwana lihimidiwe sana.
Amen.
Tunakuwa watu wenye masababu. Ni kweli mwanadamu hakosi kuumia, mwanadamu hakosi madhaifu, mwanadamu hakosi manunguniko, mwanadamu hakosi Lakini katika yote tunamweka Yesu kwenye nafasi ya ngapi? Unamuona Mungu uliye naye unapoomba, unapomsifu, unapomwabudu. Angalia maisha yake yote aliyoishi hapa chini ya jua. Angalia njia zote alizozipitia. Unashindwa kuelewa kwamba alimtoa Lazaro aliyekuwa ameshalala baada siku 4 amenuka, ameisha. Wanakuwa wanamwandalia dada zake wa akina Martha, dada zake wanamwandalia mafuta ya manukato kwenda kumpaka, lakini alipopata taarifa na alipoona manunguniko na masikitiko ya familia ya Lazaro, akasema, Lazaro rafiki yangu. Akaona manunguniko, vilio, masikitiko, watu wanamlilia Lazaro, hatutumuona tena. Akaweza kumwita Lazaro kutoka kaburini. Hiyo isitoshe, kufa na kufufuka. Tuangalie maisha ya Yesu kama Mungu wetu na mfalme wetu. Tusiweke vizingizio kwa ajili unaumwa, kwa ajili unasumbuka. Mweke Yesu mbele na akushike mkono. Muite Yesu hata saa 9 usiku. Ninajua hapa nimekwamishwa, ninajua hapa siwezi kupita, ninajua hapa nimewekewa kitu cha kuniangusha, lakini kwa muda na saizi nitamuita Yesu na atanisikia na atanishika mkono. Hacha kulia, hacha kunungunika, hacha kusikitika, hacha kubabaika. Tunaye Yesu Mungu wetu. Maombi ya leo, ya jioni ya leo, kuwa nayo na imani, kuwa nayo na uhakika, sema ya kwamba kupitia sifa, kupitia maabudu, kupitia ibada ya leo, ninajua itakuja majibu yangu kesho. Imani, ondoa mashaka, ondoa hofu, usije ukazame, ili Yesu akushike mkono. Na Mungu atubariki sana. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Barikiwe sana mkufunzi. Mungu akutie nguvu nyingi. Tumejifunza nini? Tumejifunza nini? Kwa habari ya tumaini. Usiwe na hofu. Tumejifunza nini? Darasa umejifunza nini? Unasema? Mwingine? Hamisi umejifunza nini? Bwana asifiwe. Nadhani ni hivyo. Mhubiri, Mungu akubariki sana. Wakati mwingine mzuri wa mahitaji. Tunaombea kanisa la Mungu, yaani watakatifu walioko duniani.
Pia utajua nasifiwe sana, pamoja na familia zetu. Tusimame. Tunaombea kanisa la Mungu, lakini pia tunaombea familia zetu, lakini pia utajiombea mwenyewe maisha yako ya roho na ya mwili. Bwana asifiwe sana. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana, inulia macho yangu na kuinulia juu, kimbilio letu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Bwana wa mabwana, na kuinulia macho yangu na inulia, imba kimbilio letu na kuinulia macho yangu na kuinulia, imba Mungu mwenye nguvu na kuinulia macho yangu na kuinulia, imba msaada wetu na kuinulia macho yangu na kuinulia, imba Bwana wa majeshi na kuinulia macho yangu na kuinulia, imba kimbilio letu. Macho yangu na kuinulia, imba Bwana wa mabwana, na kuinulia macho yangu na kuinulia, imba Mungu mwenye nguvu na nulia macho yangu na kuinulia, imba Bwana wa mabwana, inulia kuinulia, imba Mungu mwenye nguvu, kuinulia, kuinulia, imba Mungu wa ajabu, kuinulia. Baba, ni katika jina lako Mwokozi wetu tunakuja mbele zako. Mwokozi wetu tunakuja mbele zako. Tunakuja mbele zako Bwana.
Mungu wa milele Bwana, tunazidi Bwana kukutukuza wakati na wasaa mzuri kama huu tena.
Nikianukuu maandiko matakatifu Mathayo 7:7 anasema,
Bwana, tunajua Bwana imekupendeza tuweze tena Bwana kuwepo tena imani mwako Bwana usiku wa leo.
nasi Mungu tutapewa. Baba, tazama tuko mbele zako Mungu.
Bwana, tunazidi kukuhimidi kwa ajili ya matendo yako makubwa, hekima yako, busara yako na upendo wako Bwana.
Zako Jehova.
Bwana, tunazidi Bwana kukuona kwa namna ambavyo Bwana unavyotupenda, namna ya ajabu mno.
Baba, tukisema ni asante kwa sababu upendo wako. Baba, tukisema ni asante Jehova kwa sababu ya neema yako.
Umetupenda Bwana, umetujali, umetuthamini Bwana, umetuokoa.
Maana hakika Jehova hakuna baba kama na wewe.
Bwana, tumekuja Bwana mbele zako Mwokozi wa kweli.
Maana hakika hakuna kama na wewe.
Bwana, tukiomba Bwana neema yako Bwana na msaada wako.
Basi Baba, hamna kama na wewe, tumekuja tena mbele zako. Baba, ukasema kwamba tulete Bwana mahitaji yetu mikononi mwako Yesu, ya kwamba nasi Baba tukiomba lolote kwa jina lako utaweza Baba kwenda kutupashia mtakatifu.
Bwana, tukiomba Bwana nguvu yako Bwana na uweza wako. Bwana, nakuja Bwana kuyakabidhi maisha yangu Bwana mikononi mwako. E Mungu uliye hai Bwana, Mungu unayetupenda na kututhamini kwa namna ya ajabu.
Baba, tunakwenda kukabidhi kanisa lako mikononi mwako, na kwenda kukabidhi watakatifu wote mikononi mwako, maana Baba kanisa ni jamii la waaminio mtakatifu, wala Baba kanisa ni mtu yule mmoja ambaye anaamini neno lako mtakatifu.
Asante Bwana kwa ajili ya kutupenda, asante Bwana kwa ajili ya kutujali. Uhimidiwe Bwana, upewe sifa kwa ajili ya yote. Baba, nimekuja mbele zako Bwana nikiomba neema yako.
Nami Baba hamna kama nao, nimekuja tena mbele zako Jehova, nakabidhi kanisa kwenye vitanga mikononi mwako.
Bwana, nimekuja Bwana mbele zako nikileta Bwana mahitaji Bwana mikononi mwako. Tunakabidhi Bwana wagonjwa wote mikononi mwako.
Jehova, nakabidhi kanisa Bwana kwenye vitanga mikononi mwako, maana mkono wako Bwana sio hata mfupi, wala Bwana masikio yako Jehova si mazito mtakatifu.
Mungu wa neema Bwana, unawajua wagonjwa wote wa mwili kama vile wa roho, wagonjwa ambao Bwana wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, wale ambao Bwana wametekwa na shetani.
Baba, kama vile ulivyotembea na mitume Jehova, naomba kapata Baba kwenda kutembea na kanisa lako Jehova, kama vile ulivyo Baba kwenda kutembea na mitume mtakatifu, ukatembea Jehova na kina Petro, ukatembea Baba na kina Andrea mtakatifu.
Baba, tunazidi Bwana kuomba neema yako. E Bwana, ukaweze Bwana kuwasaidia. E Bwana, ukaweze Bwana kuwajalia neema yako. E Bwana, ukaweze Bwana kuwajalia nguvu yako.
Vile vile Jehova, inaomba kapata Baba kwenda Baba kutembea nasi mtakatifu, ya kwamba tembea Bwana kanisa lako Jehova.
E Bwana, ukaweze Bwana kuwaponya na kuwafungua. Tunamkabidhi Bwana mtumishi wako Elisha Juma mikononi mwako Bwana, tunamuweka ukamtetee Bwana popote Bwana alipo, ukamtetee Bwana popote ambapo Bwana ametekwa, ukamtetee Bwana popote ambapo Bwana amefungiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, kwa Bwana maandiko yanasema kwamba Baba Petro Bwana akajazwa na Roho, akasimama mbele ya wakuu, akasimama mbele ya watu. Kwenye kitabu Jehova cha Matendo ya Mitume, Petro Bwana akasema kwamba ya kwamba itakuwa ni siku za mwisho, sema Mungu, ya kwamba itakuwa ni siku za mwisho, sema Mungu, ya kwamba itakuwa Jehova ni siku za mwisho ambapo utakwenda kusema Mungu ya kwamba utamwaga Roho wako Mtakatifu kwa watu wako, ya kwamba Jehova utamwaga Roho wako Mtakatifu kwa watu wako Jehova, ya kwamba wana na mabinti watapata Baba kwenda kutabiri, alafu vijana Jehova watapata Yesu kwenda kuona maono, alafu wazee Jehova watapata Baba kwenda kuota ndoto ya kama liko wapi kanisa Jehova ambalo Yesu alipata kwenda kulikusudia.
Baba, tunazidi kukualika wewe Bwana. Baba, tunazidi kukualika wewe Bwana. Umsaidie Bwana mtumishi wako, umsaidie Bwana mtumishi wako, umtie nguvu Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tunakuomba msaidie Bwana mtumishi wako Elisha Juma Bwana mikononi mwako, umsaidie Bwana, umlinde ima, umsaidie Bwana, umpiganie, umsaidie Bwana, umlinde Bwana.
Acha Bwana kapata Baba kwenda Jehova kutembea na kanisa lako Jehova, ili Yesu kapata Baba ukapata kwenda kutia nguvu mtakatifu, maana peke yetu Jehova kama ndo hatuwezi lote.
Tunakataa pepo ya mauti kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba ulinzi wako Bwana ukawe juu yake. Bwana, tunaomba Bwana faraja yako ikawe juu yake.
Acha Yesu kapata kwenda kuonekana, acha Jehova kapata kwenda kutawala mtakatifu, maana mkono wako Bwana sio hata mfupi, wala Bwana masikio yako Jehova si mazito.
Bwana, ukawe msaada na faraja kwake Bwana, katika hali yote Bwana alionayo, katika nyakati yote Bwana anayopitia.
Uweze Baba kwenda kuonekana, uweze Baba kwenda kuonekana, maana Baba peke yetu ya kwamba tuweze lote mtakatifu.
Tunaalika Bwana uwepo wako e Bwana, ukaweze Bwana kumfunika katika jina la Yesu, ukaweze Bwana kumlinda katika jina la Yesu, ukaweze Bwana kumhifadhi katika jina la Yesu.
Ndio maana Baba tumekuja tena mbele zako. Acha Bwana kapata Baba kwenda Baba kutembea na kanisa lako, uweze Baba kwenda kutupasha Baba mwisho Bwana mzuri mtakatifu. Tunaomba Bwana mwisho mzuri. Wangapi Bwana walianza kwa roho, wangapi Bwana walianza kwa roho wakaisha Bwana kwa mwili mtakatifu.
Ulinzi wako Bwana na msaada wako Bwana tunazidi kuomba. Nguvu yako Bwana na mamlaka yako Bwana tunazidi kuiomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba tunaomba tuanze nawe Baba, ya kwamba tuendelee nawe mtakatifu, alafu tumalize nawe. Acha Bwana kapata kwenda kutembea nasi, acha kapata kwenda kutembea mtakatifu.
Sante Mungu wa rehema na Mungu wa baraka. Sante Mungu mwenye uweza na Mungu mwenye nguvu.
Tunaomba Bwana ukapata kwenda kututia nguvu ya kuweza kuendelea mbele na kazi yako.
Unatosha waenea Bwana. Saidie Bwana mtumishi wako, saidie Bwana mtumishi wako katika hali zote Bwana.
Utupe nguvu Bwana ya kutafuta Bwana neno lako, utupe nguvu Bwana ya kutafuta Bwana uso wako. Acha kapata Baba kwenda kutuwezesha, uweze Bwana kwenda kutembea nasi, uweze Baba kwenda kutembea nasi, maana peke yetu Bwana hatuwezi lolote mtakatifu.
Mlinde Bwana mtumishi wako, we Bwana faraja kwake hata katika wakati huu mgumu Bwana. We Bwana faraja kwake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio maana tumekuja mbele zako ya kwamba tembea na kanisa lako, uweze Bwana kutuonekania, maana peke yetu Bwana hatuwezi lolote mtakatifu.
Tunamwombea ulinzi wako.
Uje Bwana kapata kwenda kuonekana watu wengine kwa manabii, wengine kwa wainjilisti, wengine kwa wachungaji Baba, ili Baba kazi ya Mungu isonge mbele, ili Baba mwili wa Kristo ujenge, ili Yesu kwa sababu ya ukamilisho mtakatifu.
Asante Mungu wa neema na Mungu wa baraka. Asante Mungu wenye nguvu na Mungu unayetupenda. Bwana, tunaalika Bwana uponyaji wako Bwana juu ya kanisa lako Bwana.
Yesu kapata kwenda kutembea nasi, tembea nasi mtakatifu, onekana mtakatifu, maana peke yetu Bwana ya kwamba tuweze lote.
Tazama Bwana kanisa lako Bwana limerudi nyuma kwenye maeneo Bwana kadha wa kadha.
Ndio maana tumekuja mbele zako, uje Bwana kapata kwenda kutembea nasi, uje Bwana kapata Baba kwenda kutushika mkono, maana peke yetu tupata Baba kwenda kwa zote.
Tunaomba Bwana ulinzi wako, tunaomba Bwana msaada wako, tunaomba Bwana baraka yako ikawe Bwana juu ya kanisa lako, ikafunike Bwana watoto wako, ikafunike Bwana maisha ya watoto wako
Baba nakwenda kuomba kapata kwenda kuonekana Jehova, nakwenda kuomba kapata kwenda kutawala. Acha Bwana kapata kwenda kuonekana Jehova, maana peke yetu Bwana utapata Baba kwenda kwa zote.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako.
Inaomba kapata Baba kwenda kuonekana, inaomba kapata kwenda kuonekana kanisa lako.
Asante Bwana kwa ajili ya nguvu yako.
Acha Baba kapata kwenda kuonekana, maana peke yetu utapata kwenda kwa mtakatifu.
E Bwana, wafunike watoto wako. E Bwana, wafunike watoto wako.
Inaomba Roho wako Bwana wa kweli akapata Baba kwenda kuongoza kanisa lako, Roho wako wa kweli Jehova aweze Bwana kwenda kuongoza kanisa lako, maana peke yetu utapata Baba kwenda kwa zote.
Tunaalika Bwana neema yako na msaada wako Bwana. Watie nguvu Bwana watumishi wako wote ambao Bwana wanasimama usiku na mchana Bwana kwa ajili ya kulisimamia neno lako.
Baba, ndio maana tumekuja mbele zako, Petro anakuja
ambao Bwana wanasimamia kweli yako Bwana, ambao Bwana wanasimamia haki yako Bwana, ambao Bwana wanasimamia kazi yako Bwana, ambayo Bwana ulikuja kuitenda msalabani. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. E Bwana, wafunike watoto wako wote. E Bwana, wafunike watoto wako wote kwa damu yako Yesu Kristo.
Bwana Yesu ya kuweza kwenda kulishika lako, tunaomba kapata kwenda kuonekana ambako Bwana maandiko nasema kwamba na sherehe hizi Bwana zitambatana na wote Bwana waaminio, hichi zitambatana Jehova na wote Bwana waaminio mtakatifu.
Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya upendo wako huo Bwana.
Acha Bwana kapata kwenda kuonekana na basi Baba kwenda kutaka kanisa lako nguvu, kanisa lako mtakatifu ni wale waaminio Jehova.
Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya ulinzi wako Bwana.
Wacha Bwana kapata kwenda kuonekana, wacha Bwana kapata kwenda kuonekana, maana mkono wako Bwana sio atapope wala Bwana basi yako Jehova si mzito.
Tunaomba Bwana ulinzi wako upate Bwana kwa watoto wako. Tunaomba Bwana ulinzi wako Bwana upate Bwana kukaa juu ya watoto wako.
Uje Bwana kapata kwenda kutawala, uje Bwana kapata kwenda kutawala, uje Bwana kapata kwenda kuonekana.
Yesu Bwana uhimidiwe, upewe sifa Bwana. Yesu Bwana uhimidiwe, upewe sifa Bwana.
Niko Bwana mbele zako. Yesu kasema kwamba nami nikiwa lako utapata Yesu kwenda kuweza.
Tunakualika Bwana Mungu wa milele. Onekania Bwana watoto wako wote.
Inaomba kapata kwenda kanisa lako, inaomba kapata Baba kuna Bwana ongoza kanisa lako Jehova.
Onekania Bwana watoto wako wote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yesu tupe nguvu Jehova ya kuweza kwenda kushika amri zako.
Bwana tunakualika Bwana.
Wangapi Bwana walianza kwa roho wakamaliza kwa mwili mtakatifu.
Bwana tunakualika Bwana. Wasaidie Bwana watoto wako.
Baba tunakwenda kuomba mwisho mzuri, mwisho Bwana ni furaha mtakatifu.
Wasaidie Bwana watoto wako. Wasaidie Bwana watoto wako.
Maandiko nasema kwamba Baba wale ambao watakaovumilia hadi mwisho napata kuna mtakatifu.
Katika Yesu wa milele. Tunakualika Yesu wa milele.
Tunaomba upate kutupasha nguvu ya Yesu kwenda kuvumilia.
Tunakualika Yesu wa milele.
Tupe nguvu Jehova ya kushinda majaribu.
Asante Bwana kwa ajili ya yote.
Maandiko kwamba duniani mna dhiki nyingi, duniani mna dhiki nyingi, duniani mna dhiki nyingi, lakini Yesu sio Bwana ameyashinda.
Asante Bwana kwa ajili ya yote. Tunakualika Bwana wa milele kwa ajili ya yote Bwana.
Tunaomba ukapata kwenda kutusaidia ili Yesu apate kushinda majaribu yote mtakatifu tuyashinde.
Yesu Bwana tunakualika Bwana. Uonekanie Bwana watoto wako. Uonekanie Bwana watoto wako.
Uweze Baba kwenda kutuwezesha, uweze Baba kwenda kutuwezesha, maana peke yetu moto pata lolote.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana tunazidi kukualika.
Inaomba kupata kwenda kuonekana, ukasema kwamba ni kama lako utapata Yesu kwenda kutimiza.
Bwana tunazidi kukualika. Bwana tunazidi kukualika Bwana.
Inaomba Bwana ukapata kwenda kuonekana, acha Baba ukapata kwenda kutawala Jehova, maana mkono wako Bwana sio mfupi wala Baba yako Baba si mazito, hata Bwana na bali na kabidhi mikononi mwako.
Yesu Bwana wa milele tunakualika. Yesu Bwana wa milele Bwana tunakualika. Onekania Bwana watoto wako katika hali zote. Onekania Bwana watoto wako Bwana katika hali zote.
Inaomba ukapata kwenda kuonekana, inaomba Jehova ukapata kwenda kutawala, maana mkono wako Bwana sio hata mfupi wala Bwana masi yako Jehova si mazito.
Asante Mungu wa milele kwa ajili ya neema yako. Asante Mungu wa milele kwa sababu ya upendo wako.
Acha Bwana ukapata kwenda kutawala, acha ukapata kwenda kuonekana mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Uweze Baba kwenda kutembea nasi mtakatifu, uweze Baba kwenda kutembea nasi Jehova, maana peke yetu tupata lolote mtakatifu.
Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako.
Acha ukapate Yesu kwenda kutuwezesha. Yesu wale waliopata kwenda kuwashinda kwamba wakapata kwenda kuamka tena.
Asante Bwana kwa ajili ya nguvu yako. Tusaidie Bwana, tufunike kwa damu yako.
Inaomba Bwana ukapata kwenda kutuonekania, naomba Bwana ukapata kwenda kutuonekania, maana peke yetu tupata Baba kwenda kwa zote.
Tusaidie Bwana, tufunike kwa damu yako. Damu yako Bwana yenye nguvu.
Acha Baba ukapata kwenda kuonekana mtakatifu, tembea Bwana familia zetu mtakatifu, ukapata kwenda kulinda mtakatifu.
Damu yako Bwana yenye baraka. Damu yako Bwana yenye mamlaka.
Amani yako Bwana ikazidi kwenda kutawala na ni Bwana mafamilia mtakatifu.
Tunakualika Jehova Mungu wa milele.
Acha Kristo akapata kwenda kuonekana hadi Bwana magonjwa Jehova, tunakwenda Bwana kwenda kukataa.
Asante Yesu kwa ajili ya upendo.
Acha Bwana ukapata kwenda kuonekana, acha Bwana ukapata kwenda kutawala, maana mkono wako Bwana sio mfupi wala hata Bwana masikio yako Jehova si mazito.
Asante Jehova kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Yesu, asante Bwana.
Naomba Bwana ukapata kwenda kutawala, inaomba Bwana ukapata kwenda kutawala Jehova, uweze kwenda kuonekana, uweze Baba kwenda kuonekana Jehova, uweze kwenda kuonekana Jehova.
Asante Jehova kwa ajili ya yote. Asante Jehova kwa ajili ya yote.
Maisha yangu Bwana mikononi mwako
Yesu, asante Bwana kwa ajili ya yote.
Jehova, ukapate Yesu kwenda kunisaidia.
Asante Bwana kwa upendo wako.
Acha Bwana ukapata kwenda
Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako.
jina lako
Uhimidiwe Bwana, upewe sifa.
kama ni katika Bwana tabu
Yesu, asante Bwana.
mtakatifu. Acha Bwana ukapata kwenda kuonekana, acha Bwana ukapata kwenda kuonekana.
Tunakualika Mungu wa milele Bwana, ukae pamoja nasi. Tunakualika Bwana upate Bwana kutusaidia yale yote Bwana ambayo hatuyawezi, tunakuomba Bwana upate kwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa sababu ya kutupenda kwa namna hii. Asante Bwana kwa sababu ya kutujali kwa namna hii. Wewe ni baba kwetu, wewe ni msaada kwetu. Asante Bwana kwa neema yako. Yesu, asante Bwana. Asante Yesu.
Hapa
Asante Bwana.
Tena acha kapata kwenda kutawala Jehova, naomba Bwana kapata kwenda kuonekana na ni Bwana mkono Jehova, yakapatawala Bwana Jehova, maana peke yako yakapata kwenda kwa Baba, ndio maana nimekuja tena mbele zako. Naomba Yesu kapata kwenda kunishika, naomba Yesu kapata kwenda kunishika mkono, naomba Yesu kasema kwamba nishike Bwana mkono, niweze muona salama, na Yesu niko mbele zako. Naomba Bwana kapata kwenda kunitia nguvu ili waniweze muona salama mtakatifu. Acha Bwana kapata Baba kwenda kunishika mkono, yakapata nasi mtakatifu. Naomba Bwana kapata Baba kwenda kunishika mkono ili Bwana tumalize salama,
Angalia mama
Angalia baba anayekutegemea, angalia kijana anayekutegemea, angalia binti anayekutegemea,